Bite, nisikilize. Ukimya wangu usikufanye unione kuwa mimi ni zoba. Tena nakuomba usijaribu kuichafua nafsi yangu.
We,
Bite, sikuogopi.
utanifanya nini? Utanifanya nini kifurukobe wewe? Sikia nikwambie. Una mambo haya mawili. Aidha uondoke wewe mwenyewe au nikuondoe kwa njia ninazozijua mimi.
Hadija. Hebu niangalie. Hakuna mahali uliponikosea mdogo wangu. Ulichokifanya ulikuwa unanilinda mimi dada yako, sawa? Kuwa na amani.
Lakini si nimekuharibia maisha yako.
Hapana. Usiseme hivyo basi. Haujaniharibia maisha. Isipokuwa umenikomaza. Umenifanya nijue ni namna gani natakiwa kuishi. Sawa? Smile.
Nimeshafika, mbona huzungumzi?
Mama mdogo,
Naam.
unajua toka mamangu afariki na kuniacha kwako, umenifanyia vitu vingi vizuri sana. Lakini haikuwa ina maana kwamba wewe utakuwa unaingilia maisha yangu mengineyo. Kila ninachokifanya wewe ukiingilie, kwa nini sasa?
Naingilia maisha yako? Kivipi labda?
Mama, unafahamu kama mimi nampenda sana Wandema. Lakini hivyo kuja kumtambulisha kwako hukuonyesha kufurahishwa kabisa. Sijui kwa nini.
Wewe shika adabu yako. Pumbavu. Hii nyumba sio dangulo. Hii nyumba inamtambua Semeni, sababu Semeni ndio aliyemleta hapa.
Unamzungumzia Semeni? Hivi Semeni anakupa nini mama? Nimeshakwambia Semeni mwanamke mshenzi. Mwanamke anayejiuza. Hivi unajua kama Semeni anakesha kwenye baa leo huku kesho kule? Semeni mimi wa nini? Maamuzi yangu nimekwambia nampenda sana Wandema. Na nitabaki kuwa na Wandema. Full stop.
Naona nazi sasa inataka kushindana na jiwe. Mama yako alikuacha ukiwa mdogo, hata chipsi hujui kuita. Leo hii unataka tushindane. Sasa acha tuone, kipyenga kimeshalia. Mimi na wewe nani zaidi? Usiache mbachao kwa msala upitao. Umehongwa bodaboda kwa msahau yule wa kwanza ukuelea kununulia godoro la kulalia.
Nashukuru mwanangu kwa kuitikia wito wangu. Na nimefurahi leo kuongea tena na wewe. Najua nimeuvunja moyo wako kwa yale yote ambayo yalikuwa yamejitokeza. Lakini niseme tu kwamba yalopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nililazimika kufanya hivyo kulingana na heshima yangu. Wewe mwenyewe mwanangu unajua heshima yangu jinsi ilivyo kubwa katika eneo letu hili, watu wanavyoniheshimu. Kwa hiyo nilikuwa sina budi kabisa kufanya lile nililolifanya ili kulinda heshima yangu.
Sawa baba. Na mimi nafikiri hatuna haja ya kulizungumza tena hili.
Kwisha kupita.
Sawa. Mimi na mama yako tulikaa na tukajadiliana kwamba bora wewe uendeleze elimu yako. Ulivyokuwa umekusudia kuendeleza elimu, uendeleze hiyo elimu yako mpaka hiyo level ya masters. Kwa hiyo nikafanya jitihada zote na mipangilio yote, tukapata nafasi katika jiji la Oslo kule Norway. Kwa hiyo itabidi uende kule na kila kitu mimi nimeshaweka sawa.
It's too late for that. Kwa sasa haiwezekani tena.
Kwa nini haiwezekani?
Mimi ni mke wa mtu na wewe unafahamu hilo, na ninaishi kwenye himaya ya mtu.
Kwani Boka akisikia kwamba wewe umeenda kuendeleza elimu atakataa?
Wakati mimi naendeleza hiyo elimu baba, mume wangu anaishije? Baba, ulilitafakari kweli hili kabla ya kuniita? Na laiti kama ungeyatafakari haya na kuyafikiria vizuri awali, basi usingenitendea ulichokitenda. Umeshanikabidhi kwa mtu na nina kazi moja tu, kuilinda ndoa yangu. Acha niende.
MTUKATI, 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 mbele kiza.
Unajua nikwambie kitu? Kila ninachokifanya nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu kwako.
Sure.
Hey, hata kama ikiwa kibaya ni kwa ajili yako tu.
Kibaya tena? Kwa nini kibaya?
Namaanisha naweza kufanya kitu chochote kwa ajili yako.
Mimi sidhani kama naweza kufanya kitu kibaya kwangu kwa sababu unanipenda. Na mimi kikweli nakupenda sana. Wewe ni mwanamke fulani mzuri sana. Kila mjanja mjini anatamani kuwa na peace kama wewe, si unajua?
Kweli?
Kabisa.
Stephen, unapenda kunichekesha wewe.
Sasa nataka ufurahi.
We. Oh.
Enjoy nikiwa na wewe.
Kweli.
Semeni, hiyo tabia ya ulevi umeanza lini? Eh? Unataka kufa, si ndio? Semeni, unataka kufa uache kila kitu. Unajua fika mimi sipendi hiyo tabia.
Binti, mimi natamani sana kumove on niachane na Boka, lakini nashindwa. Sijui nifanyeje, yani sijui.
Nakuelewa sana Semeni. Nakujali sana. Hata wewe mwenyewe unalijua hilo. Hata mimi natamani sana wachane na Boka. Hii tabia ya ulevi haitakusaidia kitu chochote kile. Hebu achana na ulevi. Utapoteza kila kitu.
Naona unangojera nyingi tu.
Nipe bia yangu ninywe.
Hii pombe siwezi kukupa Semeni. Unajua fika hizi tabia mimi sizipendi. Tufanye mambo yote lakini sio ulevi.
Bite, nakuheshimu ujue.
Macho yamechoka kulia,
Nakuheshimu sana. Nipe bana. Bite, unajua mimi nimepambana kiasi gani kwa ajili ya Boka.
machozi yamekula damu,
Afu leo unanifanyia mambo yani kirahisi tu.
njia ninayopitia
Wacha tupambane. Tumrudishe Boka.
imetawaliwa na haramu. Nashindwa kujitetea, moyo wangu unaniuma, oh, nateketea, moto wanichoma mshumaa, mbele kiza.
Mke wangu, takriban dakika 5 sasa tangu nimefika hapa, lakini nakuona uko kwenye mawazo mazito sana. Hebu niambie kipenzi changu, nini kinakusumbua?
Hamna, nipo sawa.
Unajua sipendi kukuona ukisononeka mke wangu, na ni wazi kwamba kuna kitu moyoni mwako kipo. Hebu nishirikishe basi na mimi nikijue.
Najua, ila nipo sawa.
Haya, kama uko sawa, ila usije ukadharau miguu ya kuku mke wangu, maana ndiyo iliyobeba nyama.
Nisidharau miguu ya kuku ndio iliyobeba nyama. Unayo unataka kunichanganya saizi.
Rudi. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu, kinyago cha mpapule wewe. Mwangalie. Mwanamke gani? Mbele uchezi wala nyuma utikisiki. Na ile sura yake sasa. Kama mlevi wa pombe kali. Ukijiangalia hivi unafanania kuwa na Boka wewe? Ah?
Bite, nisikilize. Ukimya wangu usikufanye unione kuwa mimi ni zoba. Tena na kuomba usijaribu kuichafua nafsi yangu.
We,
Bite, sikuogopi.
utanifanya nini? Utanifanya nini kifurukobe wewe? Sikia nikwambie. Una mambo haya mawili. Aidha uondoke wewe mwenyewe au nikuondoe kwa njia ninazozijua mimi. Upo.
Sikiliza. Wewe hunifahamu vizuri mimi. Sawa? Sasa jaribu hicho unachotaka kufanya, tuone kama unaweza. Kanishindwa shetani na ukongo wake wote. Sembuse wewe. Sijui mjukuu si kitukuu. Ala. Tena unipishage.
Kumbe nako kamechangamka eh? Mwangalie na ule umbaumba wake. Nyo! Toke.
Unajua nilikuwa natania tu eh.
Asha, hapana. Hata mimi natamani hivyo ulivyoniambia, kwa sababu ukitazama umri unazidi kwenda na mimi nahitaji mtoto. Tutafute tu mtoto.
Kweli Fizo?
Kweli.
Kwa sasa niko vizuri. Dawa za Bin Zuberi zimenisaidia sana. Tutafute tu mtoto.
Basi inabidi uje nyumbani. Si unajua hiki ninachokifanya sio vizuri. Njoo nyumbani ili tufanye kwa uhuru.
We mjinga mjinga, kwenda nyumbani haraka. Alafu wewe kijana, nimekuonya mara ngapi juu ya binti yangu? Aha, kumbe unijui vizuri eh? Na una force kunijua. Basi inshallah nitakufurahisha.
Mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati panda wajinga.
Wandema, mke wangu, toka nimefika humu ndani najaribu kuongea na wewe lakini haujibu chochote. Kuna nini kinakusibu? Hivi nadhani ukiendelea kulia bila kuniambia tatizo, mimi nitajua nini kinaendelea? Nini tatizo?
Boka, mimi sipendi vita na mtu. La, mtu akitaka vita na mimi huwa naiweza vizuri vizuri sana. Na kingine, mimi nina kwetu na sitaki kunyanyasika. Na kwa nini ninyanyasike tena kwa sababu yako? Who are you by the way? Ha? Mapenzi yangu mimi yamegeuka kama adhabu. Kila siku yananifanya nilie, yananiponza, yananitesa. Why? Naomba ukamwambie Bite asitafute vita na mimi, na kama anataka hiyo vita basi hatoweza.
Bomoa ulizike. Ubomoe mlango, nafsi yako itulie. Maana ukigonga taratibu mimi sitosikia. Haya, bomoa sasa. Sasa ndio ugongaji gani huo? Ungegonga taratibu mimi nisingekusikia.
Hasa mlango unakuhusu nini wewe? Hata kama nikiubomoa, kuna hata mia unachangia wewe hapa eh? Pumbavu wewe. Alafu naomba nikwambie kitu Bite. Naona sasa umenizoea. Mambo unayofanya mambo ya kijinga kabisa. Unanikosesha raha mimi na mke wangu kwenye nyumba yangu.
Bwana mke wako kaanza mwenye ukorofi.
Unasema? Unasemaje? Unasemaje? Nitakutafuna wewe mpumbavu wewe.
Unaniumiza.
Hivi kaa. Unachukulia poa si ndio eh? Unaniweza si ndio? Bite, nitafanya kitu ambacho hukutegemea kwenye maisha yako unajua. Shenzi. Unanua box si ndio? Sasa sikiliza, endelea na upuzi wako, alafu uone nitakachokufanyia.
Mimi siwaogopi. Na kama mke wako mkorofi asiambiwe yeye nani? Yeye nani? Njoo uniue. Niue, si hutaki kuniona hapa duniani? Niue wewe peke yako.
Kwa nini Bite? Unasema nini? Sasa nakupasua wewe.
Inategemea nini utachagua linapokutokea tatizo. Uongee ili usikike, uongee au ueleweke. Wewe ndio utachagua. Upulize ili izime au upulize ili iwake. Machaguo ni ya kwako.
Macho yamechoka kulia, machozi yamekuwa damu. Njia ninayopitia imetawaliwa na haramu. Nashindwa kujitetea, moyo wangu unaniuma, unateketea, moto wanichoma mshumaa, mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa MTUKATI njia panda ya wajinga.